Nini tena hiki jamani? Maskini, kumbe simu ya Zuberi siku zima data. Mama yangu, hizi message. Kumbe ni wale wapuzi ndo wanatuma zile takataka zao. Wanajua namtumia Zuberi, kumbe simu ninayo mimi mzee wa IT. Cheki kweli hizi hapa, cheki video zetu na voice note. Mzee wa IT. Okay, kanuni ni ile ile tu. Delete and block. Wataenjoy eh?
We Mboneke, una hakika hatafuatilia kweli?
Nikwambie kitu kimoja sawa, nikakwambia mimi hapa sawa ni undercover, mtu ambaye nafanya mambo yangu kwa akili, yaani nafanya mambo yangu chini kwa chini, underground. Hawawezi wakatuma tena hizo hapo video, pia hawawezi wakampata huyo hapo Zuberi. Kwa sababu gani? Niulize why Again?
Why? Why? Afu unanichoshaga wewe.
Acha ujinga sawa. Simu si ndio hii hapa sasa, nimewapiga block wale wapumbavu washenzi, alafu sasa nimewapiga block, alafu nikafuta namba zao.
Asa. Mimi sikiza nikwambie Mboneke.
Alafu
Unajua saa ingine na wewe sikuamini. Isije ikawa ukasema umeshafuta kila kitu afu the day ukaja ukuta kila kitu kipo. Utanikwaza.
Nisikilize. Unajua picha inaanza saizi. Nacheza dakika 90. Nikianza namaliza mechi kivipi sasa? Siku ile sisi sikufutaga zile sijui zilikuwa kwenye nini? Bini.
Sio alisema sio bini, sio bini nini nini.
Delete delete sijui.
Watajua wenyewe bana.
Sasa hii hapa si namba ya Zuberi, siku ile naiona kabisa namba ya siri. Kwa hiyo kule recycle bin lazima uingie ukiwa na namba ya siri ya kufungulia. Kwa hiyo kote kote nimefuta kila sehemu.
Mimi ndo maana saa ingine nakupenda jamani, una akili wewe baba, lakini saa ingine ndo hivyo akili sio zinaendaga wapi? Sasa Kaenda kwenye mambo ambayo unajua ni mtu amshemishe.
Vipi lakini yupo? Mission Town.
Sasa hivi afanye nini hapo na mandevu yake?
Ishike kabisa sasa. Ifiche.
Maana unajua kwanza alikuwa amefura amejana kwa mambo leke nikimkamata sijui nini simu yangu. Nikamwambia hamna, unajua kuna tukega emergency huwezi ukajua.
Sasa sikiliza. Wewe kitu ambacho utamwambia akisema hivi, inakuwaje hivi? Sema siku ile nilipatwa na emergency. Sema ghafla bin vu.
Ghafla bin vu.
Nilipigiwa simu kwamba kule kuna mtu amepata ajali.
Nirudie au hivyo?
Hivyo hivyo sawa. Kwamba kule kuna mtu alipata ajali, sawa. Kwa hiyo mtu sawa, yani mtu pekee, yani si kama Chris, Superman, Spiderman, mimi ndo nilienda kama kuokoa, utamwambia hivyo sawa. Kwa hiyo ni pale akili haikuwa pale, nilichanganikiwa.
Awe ni genius bana.
Fluctuation.
Sikia, nitakusaidia mengine nitajazilishia.
Okay.
Unajua umeshanionjesha uongo uongo wako.
Haina shida. Mbona tumbo linakuwa ni mimba yangu nini? Uko mkweli mke wetu.
Nyo kwa mimba gani bana, usinichoshe na ina ngoja kwanza nipeleke hii simu.
Alafu na wewe sema sio mbaya. Haya mazingira sio ya kuzungumzia hayo mambo.
Anaweza akaja likaja, unajua likija na imejaa.
Hiyo nini? Sio CCTV. Aha.
Kama jinga. Haya bana, baadaye mimi ngoja nende zangu kafanya mishe zangu.
Haya.
Ngoja nitampelekea basi.
Sawa.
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 Haya baadaye mimi nikafanya mishe zangu.
Mke wetu. Unaweza ukanikisi saizi au baadaye?
Wewe unataka kuzoea wewe. Unataka kuzoea wewe, mnaenda siku nyingine.
Unazidi tu kuwa mzuri we. Mke wetu, we sikuachi. Piga ua we sikuachi. Alo? Alo? Ajiji jiji. Wow. Mapenzi ni kama watoto. Ajiji jiji. Wow. Namna hiyo mtoto namuingiza kwenye mkenge, kwa hiyo anaamini anadeti na mtu mwenye akili timamu. Wow. Sio muda una namuoa namfungisha harusi. Alo! Alo!
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji.
Mama Juma. Mbona haraka hivyo babangu, ndo unaingia na kutoka sasa hivi?
Naenda hivi mara moja, nitarudi baadaye.
Basi sawa, mzigo wako hapa. Simu yako babangu ambayo ulisema sijui Mboneke sijui kakimbia nayo.
Hajakimbia nayo.
Ina maana Mboneke yupo kwenye huu mji?
Eh, yupo na amekuja amekaa muda mrefu sana. Sasa niliona nikupigie, nitakupigia kwa simu gani? Wakati simu ndio hii hapa ilikuwa nao Mboneke. Na akasema hiyo siku ambayo alikuwa amekuchukulia simu alipokuwa anaongea na mtu, alipigiwa simu na wakwao kwamba ndugu zake amepata ajali. Kwa ile kupata pressure akakimbia na simu yako. Aya, akafika kule mambo kuangalia mgonjwa hivi na hivi, akakuja kushtuka, he, kumbe na simu ya Zuberi. Ndio kusema hamna shida, nitairudisha.
Ni sawa, mi namshukuru Mungu tu kutoka na simu yangu imerudi, maana yule namjua mwenyewe akili zake. Kwa hiyo ni sawa, mi nashukuru mke wangu.
Ni kweli, lakini si unajua mambo, mtu akipata ajali lazima akili iruke kidogo.
Baadaye basi. Ni sawa, baadaye basi.
Haya, poa, kazi njema.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Too bad. Anyway. Acha ujinga bwana. Kumbe naye nikakulaje? Yaani tunadaiwa kodi unataka uanze kula. Si utasahau utafutaji. Acha ujinga, saizi concentrate kwenye nini utafutaji upate hela ya kodi. I see. Sema hata mimi kitu ambacho kinaniwazisha, siko vizuri sana kwenye ishu ya pesa, na kitu kinachoniwazisha sana ni kodi. Pindi itakapofika tu pale sasa, okay, mwenye nyumba akisema okay, sasa nataka kodi. Yaani hicho ndo kitu ambacho kinaniwazisha vibaya mno, sawa eh?
Sasa ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, najua huwezi kukosa hata connection. Mboneke mimi nakuelewa sana. Niazimia hata kwa mtu tu, mimi nitarejesha, ili mradi tu niepukane na stress nilionayo kwa sasa. Tafadhali.
I see. Unajua najaribu kufikiria nianzie wapi niishie wapi. Unajua mimi kwa sasa ningekusaidia ndugu yangu. Unajua sina hela, sawa eh? Yaani sina hela. Umekuja kwenye kipindi ambacho ni kibaya vibaya mno. Kipindi ambacho ni kama cha Ayubu kile, si una hela cha majaribu. Ah, yes. Nimepata kitu. We kuigiza si unaweza eh?
Si ndo mambo yangu hayo mimi?
Ah, nakumbuka bwana, enzi zile tunasoma wote shuleni ulikuwa unaigiza igiza, sawa?
Ndio vitu vyangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Ah, unaweza ukaigiza kiganga.
Sasa swala la kawaida sana hilo kwangu Mboneke.
Eh?
Hilo naua tu chapu.
Wow. Okay, sasa limeisha sawa. Kama ni hivyo acha ngoja hata nisimalizie sawa. Ndaimalizia baadaye. Sasa ni kwamba issue ni kwamba sawa, wewe ukiweza kucheza kiganga, sisi maisha tumetoboa. Sasa unasikia hii sehemu ambayo sisi tunaishi kuna watu ambao wanaoamini sana waganga. Yes, wewe umekuja wakati sahihi. Alo? Alo?
Halo, halo.
Sasa sikiliza sawa. Tumetoboa. Sema tumetoboa.
Tumetoboa.
Tumetoboa. Sasa sikiliza sawa.
Tumetoboa.
Kuna huyu hapo mdada sawa, amekorofishana sijui mambo ya mapenzi na wenzake sawa. Nimesikia anamtafuta mganga. Sasa unasikia, wewe usiniaibishe please over please. Wewe utajifanya mganga.
Ondoa shaka kwenye hilo.
Sawa? Wewe utajifanya mganga. Piga yale macheketu si unaweza? Cheketu cheketu mtoto akilia mlete.
Yale kama kawaida yale.
Sema tena.
Kajicho kafanya cheketu mlete.
Ndo ndamleta sasa, ndamleta.
Twakilia mlete.
Sasa sikiliza sawa. Wewe unadaiwa kodi shilingi ngapi?
Ni 150,000.
150,000. Sasa mimi natakaje tu tunagawana pasu kwa pasu. 50% zako, 50% zangu.
Sawa.
Mimi nitakachokuwa nafanya na kuletea wewe wateja.
Safi.
Unasikia? Kwa mfano kama huyo hapo sawa, wewe nikimleta yule pale ana hela, sema 300,000. Laki Haya, unachukua zako ngapi?
150.
150 ndo unaenda kulipa kodi na mimi 150 naenda kuhonga. Wakati wewe unaenda kulipa kodi, mi naenda zangu baa kuweka heshima baa.
Wewe usiwaze. Mimi siwezi kukuaibisha wala siwezi kukuangusha. Au si mavazi sijui nini na kilinge hicho. Watu usipate shaka. Ni vitu tu vinapatikana.
Okay, unavyo nanili yale mavazi ya kiganga manini sijui kaniki, unga
Vizuri kabisa. Zote ninazo. Ah, sinachukua hata robo tu dukani.
na majini unayo? Aise, na wewe sawa. Nitakapomleta pale mteja, naomba fanya kama hatujuani, naomba ututishe. Wow, safi.
Ah, Mboneke.
Ala, safi, tunaenda kupiga nini?
Hello. Deal.
Ya. Aya, sasa kwa hiyo hapo idea unaweza ukala sasa.
I see.
Naona pesa sawa.
Amina.
Naona pesa juu yako. Naona pesa juu yako.
Ah, tatizo hilo. Kwa hiyo sasa tutawasiliana baadaye ili tuweze kuelekezana kilinge kitakuwa wapi na ni saa ngapi.
Wow, absolute, absolute.
Weka mpange.
Hello.
Ah. Ah.
Yule nanili, unasikia yule ex wako alikupigia tena simu?
Minashi! Sasa Minashi, unaenda wapi? Kila muda nikija hapa sikukuti. Sijui umeenda wapi mwanamke. Eh? Ah. Sasa
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Minashi, uko wapi Minashi? Umeenda wapi mwanamke wangu? Sasa mpaka sasa mwanamke upo. Mimi nabaki.
Mboneke.
Black Angel.
Oh, mambo.
I say, poa, how are you?
I'm fine.
Shalom, shalom. Sema naona zunguka.
Salama. Bana.
Wewe unakaa kwako bwana. Muda huu nimetoka nyumbani nimekukosa. Umetoka wapi sasa huku?
Ah, kuna sehemu tu nilikuwa nimeenda mara moja. Vipi, ulikuja nyumbani kufanya nini tena?
Bwana, mimi bwana mjumbe auawi. Unajua kwanza wewe ni genius. Wewe ni genius wewe. Alo, na wewe hapo unaweza ukawa ni mtabiri wa hali ya hewa, ni vile tu wewe hujui.
Kivipi?
Sasa unakumbuka lile swala ambalo ulisema sijui yule pale Kaina tumwendee kwa mganga, unakumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Unakumbuka?
Ndiyo.
Sasa mimi nimewaza nikafikiria, nikasema lile pale wazo usiliache. Kwa sababu gani? Kuna ndugu yangu huyo sasa alipata matatizo kama hayo hapo yako, lakini alipoenda kwa huyo hapo mganga, we saizi hatari, anang'aa, nyota imemrudia.
Mboneke, haya mambo mbona kuniambia mapema?
Sasa
Huyu mganga yuko wapi?
unasikia Black Angel, mimi siwezi nikawa sijui naanza kukwambia tu mambo ya waganga, inabidi wewe kwanza utoe unipe mwanya kwamba okay, nataka hivi na usije ukaona kwamba mimi mchonganishi, si unaelewa? Kwa hiyo siku ile nikakuacha tu maksudi, nikafikiria. Sasa huyu hapo mganga, cha kwanza huyu hapo mganga kutoka wapi? Sumbawanga.
Wewe.
Alafu mama yake Mnigeria, sawa? Yeye huyu hapo mganga makazi yake ni Sumbawanga. Kwa hiyo ana uchawi wa Sumbawanga, ana uchawi wa Nigeria. Imagine mauchawi hao wakiunganisha hivi.
Mboneke, hiki kitu unachoongea ni kweli au ndo kama kawaida yako unanizuga?
Black Angel, mimi kwenye haya hapo mambo nakwepesha kwepe, mimi sinaga mbambamba, sawa? Cha msingi wewe twende kwa huyo hapo mganga.
Tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Tulia.
Natulia vipi sasa?
Tulia. Unasikia Black Angel, tulia, inabidi ujipange, inabidi ujipange. Huyo hapo ni mganga kutoka Nigeria.
Huyu hapo ni mganga toka Sumbawanga. Ana uchawi wa Sumbawanga, ana uchawi wa Nigeria. Kwa hiyo inabidi ujipange, sio saizi.
Mboneke, kwenye ishu ya kumkomesha yule kidudu mtu Kaina, yaani nitafanya chochote, hata kama yani naweza nikauza hata ile nyumba pale nyumbani, lakini ili mradi tu niweze kumkomesha Kaina.
Eh? Eh.
Mimi nilishakwambia Kaina lazima nimfanyie kitu ambacho hata kaka sahau kwenye maisha yake yote. Kwa hiyo kama umempata mganga, ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa, nitafanya kila kitu, lakini nihakikishe tu namkomesha Kaina. Siwezi kukubali hivi hivi mtoto mdogo kama yule nizalilishe mimi.
Wow. Sasa huyo ndo Angel nayemjua mimi.
Mimi nimshindwe Kaina
Huyu ndo wewe sasa, wewe ndo Angel, wewe ambaye nakujua wewe sasa ndo wewe nakuona sasa kwa macho yangu mawili. Yule pale unasikia Kaina, cha kwanza nataka mganga, na ukienda kule omba omba kwamba afanyiwe kitu kibaya. Ageuzwa, kuna mawili, aidha ageuzwe kuwa sisimizi au ageuzwe kuwa ng'ombe azae pale pale.
yule. Mboneke, niko tayari.
Na
Yaani niko tayari hata ingekuwa kama ndio inawezekana sasa hivi mimi niende kwa huyo mganga.
hapana, sasa nisikilize sawa. Saizi haiwezekani, inabidi sawa, yule pale ni mganga professional. Kwa hiyo ishu ya sasampa, unapenda sasampa mpa.
Mboneke, hivyo vitu ni vidogo. Nimeshakwambia niko tayari kufanya kitu chochote kuhakikisha namnyoosha Kaina.
Wow. Sasa tujipange, leo haitawezekana sawa, kesho au kesho kutwa mimi nakuja pale pale kwako, tunaondoka tunaenda kwa huyo hapo mganga, au tutakutaniana pale round about.
Imeisha hiyo.
Wow.
Yaani Mboneke, ndio maana mimi nakukubali sana.
Na kweli
Mimi nitaka nishangae hivi mimi Kaina mtoto mdogo anawezaje kunitisha, anakuja sijui na yule rafiki yake, sijui ananipiga.
yeah.
Alafu kama ikibidi ya mganga kama vipi?
Eh.
Hadi yule rafiki yake nimnyooshe. Siwezi kukubali wala kunipiga mimi.
Nasemaje? Mimi na Black Angel, wewe utanishukuru wewe kwa yule pale mganga, unasikia?
Ah, wewe sio kweli. Imeisha hiyo.
Nilikuwa naenda huku, lakini acha tu twende huku niwe nakwambia sifa za huyo hapo mganga. Ishu moja sawa, huyo hapo mganga cha kwanza anakodiwa na mataifa kwenye vita, unasikia mambo ya mapenzi kwenye familia, ni mganga ambaye amesaidia dunia nzima, unasikia?
Au sio?
Unaijua ile pale Spiderman, ule uwezo wa kupaa, huyo hapo mganga ndio aliyempa.
Mboneke, Mboneke, mbona kweli?
Unakataa, ulikuwepo?
Mrembo. Chumba. Mambo. Mrembo. Sister. Mambo.
Poa.
Da, mchumba nakuita muda mrefu hata unisikii.
Mhm. Una shida gani?
Ah, sina shida yoyote, sema tu nimekuona unatembea kwa miguu na usafiri hapa naweza nikakupakia.
Usafiri asante. Kuna boda wangu alikuwa anakuja kunichukua sema akachelewa. Kwa hiyo naenda hapo mbele, nachukua usafiri, haina shida.
Usijali, hii chuma ni bombadia. Naweza nikakuwaisha chapu.
Ah, hapana, cause mizunguko yangu ni mingi. Hautoweza kunipeleka na kwenda. Na mizunguko mingi. So asante.
Haya, poa. Ah, samani. Unaweza ukanipa mawasiliano yako?
Mawasiliano ya nini tena?
Ah, si mawasiliano, just chatting.
Chatting?
Wewe mtoto wa kike afu ni mtu mzima unaelewa. Tukiwa tunaongea hivi unaelewa namaanisha nini? Eti
Hivi au mawasiliano kwanza ya nini? Unaniambia nini?
nimekwambia wewe ni mtu mzima unaelewa. Kufahamiana just si unajua si ni binadamu. Tutakutana hapa leo, kesho tutakutana hapa. Maisha ni kusaidiana. Kuna siku nitakuta nitakusaidia. Kwa hiyo kuwa na mawasiliano ni muhimu sana.
Mawasiliano kunisaidia. Hivi kwa kujenga uwezo ukanisaidia mimi kweli?
Shida kukusaidia.
Wewe utanisaidia nini?
Tatizo na kijaji kitabu kwa nje. Test me. Try me. Utaniona uzuri wangu. Unajua hapa mtaani mimi wananiita big boss. Eh? Kwa sidhani shida ndogo ndogo kama nitashindwa kukusaidia.
Kwa hiyo una hakika shida zangu mimi utanisaidia?
Hilo sio jambo la kuwaza. Mimi mtaani wananiita big boss. Yes, of course I'm a boss. Kwa chochote nina uwezo wa kukusaidia. Trust me.
Oh. Okay. Sawa.
Ah, samahani, nikusave nani mama?
Joyce.
Ah, Joyce Love. You have a nice name. I like it.
Thank you.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Ah, kwani wamesikia? Ah, maskini.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Umejuaje?
Friji langu haligandishi.
Wewe kutembea na mke wangu wewe. Wewe kutembea na mke wangu. Leo mimi nakuua.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Ah, friji langu bovu.